Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Habari watazamaji wa Wawakilishi TV, kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu uweze kupata notification mbalimbali. Leo nataka niwape somo. Somo hili litakuwa faida kubwa sana kwako, hata kulifanya kiuchumi litakuwa ni faida nzuri sana. Leo nataka niwafundishe kutengeneza dawa iuao kunguni, dawa inayoua kunguni. Kama nyumbani kwako kuna kunguni, hii ni dawa nzuri sana, na kama hakuna basi nadhani utakuwa ulishawahi kuwasikia. Basi tengeneza dawa hii, kisha nenda kafanye vile ambavyo nitavyokuwa nakuambia. Matengenezo yake, unakuwa na chumvi, chumvi aina kama hii, haijalishi ni kampuni gani, ila iwe ni chumvi ya unga. Baada ya kuwa na chumvi, utakuwa na sabuni kama hii. Ukishakuwa na sabuni, utaandaa chombo chako, aidha sufuria ama beseni. Pia utakuwa na chupa ya mafuta taa kama hii. Baada ya hapo, utachukua chumvi yako utaweka katika kibeseni chako. Mimi leo hapa nitatumia beseni. Ukishaweka katika beseni yako chumvi, utachukua sabuni. Kipimo ulichoweka cha chumvi na sabuni viwe sawa. Utaweka sabuni yako ya unga mule. Baada ya hapo, utachukua kijiko utachanganya. Baada ya mchanganyo ule kuchanganyika, utachukua mafuta ya taa utatia mule. Ukishaweka kama mimi ninavyoweka hapo, ukishamaliza utachanganya mchanganyo wako. Baada ya kuchanganya, utakuwa tayari umeshatengeneza dawa inayoua kunguni. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali. Ukishamaliza utachukua chupa yako ya lita 1 ama zaidi ya hapo, utachukua utatia ule mchanganyiko wako wa mafuta, sabuni pamoja na chumvi, itakuwa kama kimiminika. Utatia katika chupa yako, utachukua ule mfuniko wa chupa, utatoboa vifuniko, utatoboa vitobo vinne ama vitatu. Ukishatoboa utafunga chupa yako, basi utaenda kunyunyizia pale ambapo wadudu hawa wapo. Ila kama bado hujasubscribe, subscribe uweze kupata taarifa mbalimbali kama hizi, tiba pamoja na kinga za aina mbalimbali. Kwa jina naitwa Othmani. Usisahau kushare, kucomment. Asante sana.